Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV, ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo ambayo yanatolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo yamefanyika hapa mkoani Mbeya, leo yamehitimishwa rasmi hapa jijini Mbeya na yameongozwa na walimu tofauti tofauti ama wakufunzi tofauti tofauti, na hapa nipo na miongoni mwa wawezeshaji ambao wamewafundisha wanahabari kutoka mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na Njombe. Ataanza kwa kujitambulisha majina yake na atatupa kwa ufupi kile ambacho amefundisha wanahabari. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Dastan Kamanzi. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ujuzi Era, lakini nafanya kazi na Tanzania Media Foundation. Na katika mafunzo haya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao wamekuwa ni wadau wakubwa na tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwenye kuwajengea uwezo wa waandishi wa habari katika nchi yetu ya Tanzania, jinsi hasa ya kuandika habari zenye tija katika nchi yetu na kuona kwamba tasnia ya habari na waandishi wa habari wanachangia kwenye kuwa na nchi ambayo inazingatia misingi ya uhuru, misingi ya haki, misingi ya amani, lakini pia misingi ya udugu kama ambavyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambavyo inasema. Na katika mafunzo haya ambayo yameleta pamoja waandishi wa habari 25 kutoka mikoa mbalimbali, ni kwamba jukumu langu kubwa ilikuwa ni kuwakumbusha na kuwaandaa waandishi wa habari waweze kujua waandishi wa habari ambao mimi kimantiki nauita waandishi wa habari wa tija, waandishi ambao kama nilivyosema wanachangia katika kujenga taifa ambalo linasimamia misingi ya uhuru, haki, amani na udugu. Katika mafunzo haya mambo makubwa ambayo tumejifunza kwa pamoja ni kupima, ni kuwasaidia waandishi na kuwaweka sawa katika kutazama hali halisi ya jamii tunayoitaka. Kwa hiyo tumejifunza mambo jinsi ya kupima jamii ambayo tunaitaka kama Watanzania wote kwa ujumla. Lakini baada ya hapo waweze kupima sasa hii jamii tulionayo ya sasa hivi iko vipi, na baada ya hapo wagundue kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo bado jamii yetu inakumbana nazo, ambazo wao kama waandishi wa habari wanaweza kufanya kazi ya kiuandishi na kuchangia kwenye upatikanaji wa jamii tunayoitaka. Na katika mambo hayo tumefundishana maswali makubwa ya msingi ambayo mwandishi wa habari mwenye tija, mwenye kuweza kuleta mabadiliko anaweza kuyauliza na kujifunza. Na kimantiki ni kwamba nikisema kwa ufupi tu mambo hayo matatu ni kwamba mwandishi wa habari ni lazima ajiulize swali la kisheria na kisera kuona kwamba je, kuna katika nchi yetu ziko sheria na sera ambazo zinawezesha upatikanaji wa nchi tunayoitaka. Lakini pia kuna mipango na mikakati gani ambayo ipo, ambayo imewekwa, ambayo ikitekelezwa itasaidia pia kupatikana kwa jamii tunayoitaka. Lakini mwandishi wa habari hataishia kwenye kuuliza maswali hayo makubwa, itabidi ajiulize swali jingine kubwa ambalo linampeleka kwenye uhalisia, linampeleka kwa jamii, linampeleka kwa umma, kwenda kuangalia kwamba je, sheria na sera na mipango hiyo iliyowekwa na serikali na wadau mbalimbali, je, inatekelezwa sawa sawa na kwamba inawezesha upatikanaji wa jamii tunayoitaka kwa kuangalia wananchi wenyewe, maisha yao na jinsi ambavyo mambo hayo yanatekelezwa. Kwa hiyo mwandishi wa habari kazi yake ni kwenda kutazama na akimaliza au taarifu umma, aitaarifu serikali na wadau mbalimbali, ili wadau hawa waweze kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Na kimantiki waandishi wa habari, kitu kingine ambacho naweza kusema nimechojifunza ni kwamba waandishi wa habari wengi wanahitaji kupata elimu ya uraia. Wanahitaji kufahamu vizuri katiba ambayo ndio mwongozo wa raia yeyote katika nchi yake, na wanahitaji kufahamu vizuri sheria zinazowaongoza wao wenyewe kama waandishi wa habari, lakini pia wanahitaji kufahamu sheria mbalimbali hasa hasa katika sekta mbalimbali ambazo zinawapa taarifa za habari. Na mwisho naweza kusema kwamba waandishi wa habari ambacho nimewasisitiza ni kwamba wanahitaji kubobea kwenye sekta mbalimbali. Waandishi wa jumla jumla unakuwa hauna tija sana, kwa sababu mwandishi anakuwa hajabobea kwenye eneo husika na kujua changamoto husika katika eneo husika. Kwa hiyo leo tumepitia pitia kuona watoto katika nchi yetu wana adha zipi, wako vipi, na katika jamii tunayoitamani Watoto wanatakiwa wawe vipi. Kwa hiyo tumetazama mambo kama hayo, na bila shaka waandishi hawa mrejesho wao ulikuwa ni mzuri na watakwenda kufanyia kazi mambo haya. Lakini mafunzo kama haya siku moja yanakuwa na tija, lakini si tija sana, yanahitaji mwendelezo zaidi ili waandishi hawa waweze kuwa na kitu kikubwa watakachokifanya.
Na kwa kuhitimisha, unadhani, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo umevisisitiza ni waandishi wa habari kuandika habari zenye tija kwa jamii, unadhani itakuwa na matunda chanya yoyote kwa jamii ama kuna umuhimu gani hasa?
Tija ni matunda hayo, kwamba unapoandika habari ambayo mwisho wa siku hakukuwa na barabara, ukaandika habari ambayo itasababisha serikali na wadau mbalimbali kuweka barabara ambako haikuwepo, ama ukiandika habari ambapo hakukuwa daraja na watu walikuwa wanashindwa kuvuka, wakina mama walikuwa wanashindwa kupelekwa hospitali kujifungua, watoto walikuwa wanashindwa kuvuka kwenda shuleni wakati labda wa mvua, ikaandikwa habari ama story ambayo itasababisha mamlaka zikafanya kazi ya kuweka daraja pale, basi hiyo tunasema ni uandishi wa tija, manake umeleta badiliko katika jamii na wananchi wanakuwa na furaha. Ndio maana mwisho nisema uandishi huu ni uandishi ambao lengo lake kuu ni furaha kwa umma, kwamba wananchi hawa wawe na furaha katika nchi yao.
Kwa majina mimi naitwa Frida Eligius, ni afisa programu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nikijihusisha zaidi kwenye masuala ya elimu kwa umma na uhamasishaji jamii. Kwa siku hizi mbili tumekuwa tarehe 11 na 12 mwezi wa Novemba mwaka 2020 tumekuwa na waandishi wa habari ambao tumekuwa tukiwapa mafunzo juu ya masuala ya sheria na haki za binadamu, lakini pia tumekuwa tumewapa mafunzo pia juu ya masuala ya data driven journalism, lakini pia na masuala ya solution based journalism ambayo tunasema ni uandishi wa habari ambao unaleta kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii. Nipende kusema kwamba nimefurahishwa na jinsi ambavyo waandishi wa habari wameshiriki kwa wingi wao kama ambavyo walikuwa wamealikwa, lakini pia waandishi wa habari wote walioshiriki wameonyesha ushirikiano mkubwa katika haya mafunzo, na wengi wameondoka wakiwa wana kitu kipya kama ambavyo mmetangulia kuwahoji na ambavyo wametangulia kujieleza pale mlipokuwa mnawahoji. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu sana za dhati kwa waandishi wa habari wa kanda ya kusini, especially mikoa ya Iringa, Njombe na hapa Mbeya ambao walikuwa wameshiriki, na tunapenda kuwaona zaidi pia kwenye training zetu ambazo zinakuja, kwenye mafunzo yetu ambayo yanakuja, kwa sababu tunaamini katika kuendelea kuwajenga wanahabari. Tukisema kwamba wanahabari ni watu ambao tunawategemea sana katika jamii hii ya kwetu. Kama ambavyo tumetangulia kufundishwa pale ndani leo kwamba kazi kubwa ya mwanahabari ni kuweza kuhakikisha kwamba unaiunganisha serikali na hii jamii ya umma wa Tanzania kuweza kufurahia zile haki zao na kuweza kupata zile haki zao na kuweza kuishi kwa amani, upendo, kuna kudumisha tunasema zile haki, udugu pamoja na amani ya nchi. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana na tunawakaribisha tena kipindi kijacho.
Kwa majina naitwa Brigita Nyoni, nimetokea mkoa wa Njombe. Katika mafunzo haya nimejifunza vitu vingi vizuri. Kwanza tumejifunza haki za binadamu kwa ujumla, wajibu wa mwandishi wa habari. Tumejifunza pia kuhusiana na habari za data, tumejifunza habari kwa namna kuripoti habari za uchunguzi. Kuna vitu vipi ambavyo tumejifunza katika mafunzo haya na leo tumehitimisha. Mimi naamini kwangu mafunzo haya yatakuwa msaada mkubwa sana katika kutekeleza katika kufanya wajibu wangu wa kihabari. Kwa hivyo mafunzo haya kwetu ni muhimu sana na nimejifunza vitu vingi sana vizuri.
Kwa jina naitwa Godwill Kamendu, ni mwandishi wa habari. Mafunzo kama haya yanatupa uwanja mpana sisi waandishi wa habari, hasa tunapoandika stori zetu na kuzitoa kwenye jamii. Kikubwa hasa kwa mfano kwenye mafunzo ya haki za binadamu inatufanya tuweze kutambua na kufahamu ni vitu gani ambavyo yawezekana kwenye jamii vinakosekana, na sisi tuna jukumu la kuihabarisha jamii kwamba bwana, wewe kama mlemavu una haki 1, 2, 3, wewe kama mwanamke haki zako ni hizi na hizi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana ambavyo naamini jamii pia itavipata kutoka kwangu kama mwandishi wa habari, kwa nitaitumia kalamu yangu kuhakikisha jamii inafahamu kile ambacho wanapaswa kukifahamu kuhusiana na haki zao.
Naitwa Lameck Chazi, ni mwanahabari kutoka hapa Mbeya. Mafunzo ambayo tumepata hii leo yatatusaidia sisi kama wanahabari kuandika habari ambazo zitakuwa zina balance kwa makundi, watu wenye ulemavu, watu wa aina zote. Lakini pia tumejifunza kitu kizuri sana, data journalism, ambayo inatupelekea sisi kama wanahabari kurahisisha kazi yetu kuandika habari kwa kutumia takwimu. Ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo tumejifunza na litatusaidia kuanzia hivi sasa.
Naitwa Harriet Dominic, ni mwandishi wa habari kutoka Radio Furaha FM Iringa.
Na kiukweli nimefurahishwa sana na mafunzo haya. Tumekuwa tukihudhuria training mbalimbali ambazo tumeshiriki ambazo zinaendelea kutujenga katika taaluma hii, lakini kiukweli leo kuna vitu pia vya tofauti ambavyo so leo hata jana vitu vya tofauti ambavyo tumepokea ambavyo vitatusaidia katika uandishi wetu wa habari. Kikubwa zaidi ambacho nimeweza kufurahi na kuona kwamba ni kilikuwa kipya ni kuona kwamba kuna ile tunaambiwa kwamba kuna habari za kiuchunguzi na habari sio za data. Kumbe uandishi wote wa habari ni uchunguzi. Kumbe uandishi wote wa habari ni uchunguzi. Kwa hiyo hakuna, kama mwandishi wa habari, hakuna habari ambayo unapaswa kuiandika bila kuwa na uchunguzi au bila kufanyia utafiti. Kwa hiyo kwa ujumla wake nimejifunza kitu kipya kwamba hakuna haja ya kusema kwamba mimi sijui kufanya labda habari za kiuchunguzi. Kwa ujumla wake ni kwamba unapofanya habari lazima utafute data, lazima utafute usome sera, usome sheria, usome vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba ile habari yako unapokwenda kuiandaa basi uwe na uhakika kwamba lile ni tatizo kwenye jamii na pia utatoaje masuluhisho yake. Kwa hiyo yamekuwa ni mafunzo mazuri na tunamshukuru Mungu pia.
Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV, ni hitimisho la mafunzo kwa wanahabari ambayo yamefanyika hapa jijini Mbeya yakihusisha mikoa mitatu ambayo ni Mbeya, Njombe na Iringa, ambayo yametolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lengo ikiwa ni kuendelea kuwajengea wanahabari uwezo namna ya kuandika habari za takwimu, lakini pia na habari za haki za binadamu. Kubwa zaidi likiendelea kusisitizwa kuhakikisha wanaibua changamoto mbalimbali ambazo zipo katika jamii pamoja na kuwa daraja kati ya wananchi ama kati ya jamii na serikali. Kwa niaba ya mpiga picha Joseph Moisango pamoja na mwongozaji Ezekiel Kamanga, mimi ni Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.